Ukiwa nyuma uwanja wa taifa wa Uingereza unaojulikana kama Wembley, unaoingiza watazamaji idadi ya 90,000, na nafasi ya kwanza ikishikwa na uwanja wa klabu ya Barcelona wa Hispania ambao ni Camp Nou, ukiwa na uwezo wa kubeba watazamaji 99,354. Mwaka 1947 mpaka 1952 uwanja huu ulikuwa na uwezo wa kubeba watazamaji takribani 100,000, lakini ilipofika mwaka 1952 mpaka 1978 uwanja huu ulifanyiwa mabadiliko na kuwa na uwezo wa kubeba watazamaji 125,000. Mabadiliko mengine ya mwaka 1978 mpaka 1994 yakaufanya uwanja huu kuwa na uwezo wa kubeba watazamaji 90,000. Huo haukuwa mwisho wa safari, kwani ilipofika mwaka 1954 mpaka 1999 uwanja huu ukafanyiwa tena mabadiliko na hapa ukawa na uwezo wa kuingiza watazamaji 110,000. Kuanzia mwaka 1999 mpaka 2011 Santiago Bernabeu ikabadilishwa na kuwa na uwezo wa kumudu watazamaji 85,000. Lakini kuanzia mwaka 2011 mpaka 2020 takribani watazamaji 81,044 ndio walikuwa na uwezo wa kuingia kwenye uwanja huu. Mwaka 2011 Real Madrid ilianza tena kufanya maboresho ya uwanja wake wa Santiago Bernabeu na kumalizika mwaka 2022 na kufunguliwa rasmi Disemba ya 23, 2023. Maboresho haya ya awamu ya mwisho yamegharimu euro bilioni 1.76 ambazo ni zaidi ya trilioni 492 za Tanzania na kufanya uwanja huu sasa kuwa na uwezo wa kubeba watazamaji 83,176. Rekodi kubwa ya mahudhurio ya watazamaji kwenye uwanja huu ni ile ya Aprili 19 mwaka 1956 kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa Ulaya ambapo Real Madrid walicheza dhidi ya AC Milan ya Italia. Mchezo huu ulihudhuriwa na watazamaji takribani 129,000 wakati huo, ambapo wakati huo uwanja huu ulikuwa umejengwa kwa kumudu watazamaji 125,000 pekee. Hiyo ndio historia ya uwanja Santiago Bernabeu. Makala hii imesomwa na mimi Sofia Hassan Kambona.